Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Nipo Kilimani, nipo Kimani Pugu, sehemu ambapo kuna msiba. Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa vyombo vya habari, basi kuna taarifa ambayo tuliipata, mauaji ambayo yalitokea. Bosi aliweza kumuua mfanyakazi wake ambaye ni mlinzi. Sasa hapa ni nyumbani kwa huyo mlinzi ambaye alipoteza maisha. Hapa ndo msiba ambapo upo, na tuko na baadhi ya ndugu tunataka tuzungumze nao, watuambie mpaka sasa wamefikia wapi, lakini pia tutapata kujua ni ilikuweje siku ya tukio na polisi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mzee, pole sana.
Asante sana, tumepoa.
Sawa, jitambulishe.
Kwa jina naitwa Hamza Mwimvua Selemani, ni mkazi wa hapa Pugu Fresh, maeneo ya Kimani huko huko.
Sawa. Aliyefariki ni nani yako?
Aliyefariki ni mdogo wangu ambaye wakuzaliwa baba mmoja mama mmoja.
Pole sana.
Ashapoa.
Sawa. Marehemu alikuwa anaitwa nani, lakini pia umri wake, na kama utojali tupe historia yake kidogo. Je, ameoa au ikoje?
Marehemu alikuwa ana umri wa miaka 40. Alikuwa anaishi na mwanamke ambaye amezaa naye, alikuwa hajamuoa. Ana watoto watatu na mwingine alizaa naye ana watoto wawili. Kwa jumla na yeye ni mkazi wa hapa, amezaliwa hapa, amekulia hapa. Baada ya kumaliza shule, baadaye akakaa akajifunza na mafunzo ya mgambo. Amehitimu mgambo mwaka jana. Alipohitimu mwaka jana akawa anafanya kazi kwenye minara ya Tazara kwanza. Amefanya kule, baadaye akaja akaacha juzi juzi hapa. Baada ya kuacha akawa anahangaika, akawapata kazi tena hapo kwa bwana huyu mganga ambaye amekuja hivi karibuni anaitwa Genius. Alipopata kazi pale akawa anafanya, lakini mimi nilikuwa sitambui kama yule anafanya kazi pale kwa Genius. Baada ya kutokea ile tukio ndo nikaja kutambua kumbe mdogo wangu anafanya kazi pale. Mimi mbona nilikuwa nasikia anafanya kazi mnarani, mnarani ameshaacha. No.
Akaanza kufanya kazi kwa Genius
Anafanya kazi kwa Genius. Mimi ni kazi yangu ni bodaboda. Nimeamka asubuhi, nimetoka mida saa 2 kasoro. Naelekea zangu kijiweni kwangu ambao ni Kigogo Fresh. Nimefika hapo nimepata abiria yangu, nimeelekea maeneo ya Majoe huko. Nimefika Majoe napigiwa simu na mtu ambaye tofauti sio mdogo wangu. Bwana, mpigie mdogo wako mzee ambaye ni jaji. Kuna taarifa huko mbaya. Ikanistua, nikasema sawa, ngoja nimshushe huyo abiria, nitampigia. Haya, fanya haraka. Nilipomshusha abiria nikakaa nikaanza kumpigia. Nimempigia na bwana njoo, Jafari amekufa, amekufa. Na mimi sasa nikastuka kwa nguvu pale. Ikabidi nitoke. Nilipotoka kule nikawa nimekimbia sana haraka kwa sababu najua na mvua, maji njiani, nikakimbia mpaka kufika pale. Nikakuta kweli ndugu yangu amelala kifudifudi hivi, amekufa. Kuuliza chanzo cha kufa, watu wanasema amechinjwa. Lakini swala la kuchinjwa kwa kweli hakuna, hajachinjwa. Inaonekana amepigwa na kitu chenye ncha kali kizito. Maeneo ya kichogoni hapa mpaka nywele zikawa kama zimenyonyoka hivi kabisa, nywele hakuna.
eneo la Kisogoni.
Maeneo ya kisogoni na damu nyingi zikawa zimetapakaa pale kwenye tailizi ambapo kuna maduka wanaweza frame ya baa pale. Nikamwita mdogo wangu, sasa mimi nikawa na hasira, nikawa nimefika pale nalia, mwili wote hauna nguvu. Kumuona ndugu yangu amelala. Kisa nakutana naambiwa bwana hapa huyu mdogo wangu sana ananielezea, ambao yeye alikuwa anajua matukio yote. Mimi alikuwa hajanipa taarifa alivyokamatwa. Huyu bwana alikuwa anamdai. Kama alikuwa anamdai, sasa kumdai kwake huyu bwana Genius anakuwa mtata, ila anazo lakini kumlipa hataki. Ambia kumlipa hataki. Alimchukua siku moja hapa alipokuja akamwambia bwana apeleke wageni wakalale Big Brother ambao kuna guest, waende wakalale. Wale walipofika kule Big Brother dogo akawaacha, amerudi. Aliporudi pale akakuta kuna dugu ambalo la kucheza ila Kichina. Alipo inasemekana limeibiwa. Akampigia bosi wake ambaye ni Genius. Bwana bosi, huku kuna taarifa kwamba ili dugu mbona hakuna, limepotea, limeondoka ghafla. Mimi yani kusindikiza wageni tu silioni, sijalikuta.
Unaweza mute kidogo si.
Akamwambia hapana, mimi wewe ndo mlinzi wangu. Unaona? Wewe mlinzi wangu, Na wewe ndo unajua. Sasa unanielezea mimi mlinzi? Hakuna kitu kama hicho. Bwana akaja wakaanza kugombana gombana kwa maneno.
Kwa hiyo marehemu alikuwa ametumwa apeleke wageni Big Blaza, lakini alivyorudi akakuta hilo dubu halipo.
Halipo. Unaona? Sasa akatokea mtu akasema, baadaye akasema huyu ana kawaida hiyo, kama hataki kukulipa ni mkorofi, huwa anaficha vitu. Sio mara kwanza, kwa sababu walikuwa walinzi hapa wa kampuni wamegombana gombana mpaka wameondoka. Unaona, wameshaondoka. Kwa hiyo sio vitu vya kigeni. Asubuhi kumekucha, akamchukua mdogo wangu kamuingiza ndani ambaye ni nyumbani kwake kule Gofani, kamfungia ndani. Unaona, mdogo wangu ndo ananihadisia sasa mimi. Amemfungia ndani. Unaona, mimi nipo nje, namwambia bwana vipi, mbona umemfungia mdogo wangu umtoi? Ah bwana hamna tatizo. Akamwambia bwana mimi wewe rafiki yangu, unaona, huyu mimi ni mdogo wangu unajua, unaona. Ah basi mdogo wangu yule ndani, kwa sababu yeye yule alipitia mafunzo mgambo, ana namba za maaskari. Akampigia askari mmoja hapo mkubwa kituo gani sijui IGP, yeye anajua namba zao alikopo nazo. Akampigia, kumpigia akapiga simu polisi Pugu ambayo ni kituo cha karibu kuweza kufika haraka. Alipopiga simu Pugu pale wakatuma kuna askari wengine wale ambao wanazunguka askari jamii wa pale pale tu. Inasemekana wakaja mpaka pale. Kuja pale wakaingia ndani kwa bwana Genius. Kweli wakamkuta Genius, wakakaribishwa wakaingia. Akamwambia bwana sisi tumekuja kumtoa huyu bwana. Tumepigiwa simu kutoka juu. Akamwambia huyu hana tatizo lote, yupo tu hapo amekaa. Ah, yupo amekaa sawa. Nyie nendeni hamna tatizo. Basi wale wakashuka kule juu wakatoka nje wakaondoka. Sasa mdogo wangu anauliza, yupo nje pale hajaondoka. Vipi mnaondoka, mbona huyu mtu hajatoka? Oh bwana huyu yupo tu amekaa hamna tatizo. Kidogo yule bwana Genius akawaita. Wewe akawaita akamwambia njooni, kurudi pale akawapa nauli.
Wale maaskari
Maaskari wale utumwa ambao ni wale inasemekana ni mgambo, mdogo wangu jinsi alivyokuwa ananielezea. Wakawapa nauli wameondoka. Walipoondoka sasa mdogo wangu pale akawa hamna jinsi. Akampigia askari mwingine ambaye ni Wachanika, ambaye huyu yupo karibu Kigogo Fresh. Yule askari akasema mimi naumwa mgongo na mguu nimeumia. Naona sipo kazini. Na huko siwezi kuja, mimi naumwa. Lakini yule jamaa kutokana na ukaribu na sisi, kwa sababu ni mtu wetu wa karibu, akatoka tu kakoti pikipiki yake ikamleta. Alipofika pale wakamuita bwana Genius. Genius akasema bwana msinisumbue. Anamjibu yule askari, msinisumbue. Akamwambiaje, wewe sisi tusikusumbue, unataka tupige simu polisi, wewe una mahabusu za kuhifadhi wa nani watu huku? Unaona? Bwana Genius akasema basi haya ngoja nitoe. Akaenda akamtoa. Akamwambia huyu hapa kama kuna tatizo lolote la nani tutakwenda polisi, ataandikishwa, huyu ndo ndugu yake, ndo mzamana wake. Unaona? Wewe una mamlaka ya kumweka mtu ndani. Akasema sawa. Katoka. Yule bwana akabeba mzigo wote kwamba yeye ndo mdhamini sasa mdogo wangu. Wakaondoka. Siku ya pili yake kabla ili jambo hawajalimaliza, mdogo wangu anapigiwa simu arudi kazini. Arudi kazini. Basi mdogo wangu alipopigiwa simu arudi kazini, akampigia simu kaka yake huyu ambaye alikuwa nayo katika matukio yote, kwa sababu mimi nilikuwa sina taarifa yoyote. Alipompigia akamwambia bwana mimi nipigiwa simu kule na Genius na baba yake nirudi kazini. Umepigiwa simu rudi kazini? Hapana mdogo wangu usirudi. Hebu ngoja kwanza tumpigie mtu yule askari ambaye alikuja kutoa bwana Isa Kuisa tumpigie. Haya, yule bwana akampigia Isa Kuisa akamwambia bwana mdogo wako ni mtu mzima. Unaona, awe na akili ya kujiongeza, unaona. Wewe uwezo ukarudi tena sehemu kama hiyo, labda kuna kitu anataka kutegee kingine. Bwana akampigia akamwambia bwana hamna kurudi tena, usirudi. Sasa akimpigia simu yule dogo akawapokee mwenyewe maelezo yake. Sasa udogo anasema ampokee hii simu. Kumbe wakati ule jioni mwenyewe alipotoka na pale alikuwa tayari moja kwa moja kaenda kazini. Kaenda kuliko kazini. Unajua tena mtu
waliomba ushauri, lakini akachukua maamuzi ya kwenda tu kazini.
aliomba ushauri akachukua maamuzi mwenyewe ya kwenda kazini. Unajua kifo hakikosi sababu. Akaenda zake kazini. Alipokwenda kazini asubuhi yake ndo kumekucha. Mpaka mida saa moja moja mdogo wangu ndo anapigiwa simu na yeye Genius wa kwanza. Bwana njoo, kuna mtu hapa naona kwangu amelala nje. Kuna mtu amelala, mbona una wafanyakazi wengi mpaka unipigie mimi simu? Kwa nini hapo kuna watu kibao? Mimi nije kufanya nini sasa kama kuna mtu kalala? Mdogo wangu akashangaa, akakata simu, akamwambia kwanza tumegombana juzi tu na mdogo wangu, hapo uniambie mimi kwa mema gani? Akakata simu. Kakaa kama dakika kadhaa, yupo shamba huku huku kwake yupo shamba.
Akampigia simu baba yake sasa Genius anampigia mdogo wangu. Bwana njoo, kuna mtu huko kachinjwa. Umeelewa? Kuna mtu kachinjwa, Huyu inawezekana kama sasa yule akiangalia mdogo, inawezekana kama mdogo wangu akaacha jembe akaka shamba akatoka akakimbilia kule. Kwenda kule akakuta wasichana wapo nyuma pale wamekaa watatu. Akawa amewauliza, jamani mtu alokuwa anaambiwa kuna mtu kalala, yupo sehemu gani? Akaambiwa yupo kule juu. Nani alokufa? Wale wasichana hawajasema. Akasema nenda huko juu utamuona. Amekwenda zake kule juu ambako kuna mafelemo pale barabarani, kuna barabara yenyewe. Kwenda anakuta ndugu yake ndo amekufa sasa. Jamaa pale akawa fupi, mtu unapokuta ndugu yako ghafla damu zimemwagika amekufa, unataharuki. Akarudi nyuma kule nje tena kimya kwa kuwafuata wale wadada. Wadada kuja kule anawakuta ambao amewakuta hawapo. Wamekimbia wote, wametawanyika. Unaona? Kuta wametawanyika, basi kwa taharuki alikuwa anapiga kelele tu mwenyewe kwa meza yake, akawa amepiga kelele analia kutoka analia kuomba msaada kwa watu. Unaona, kuomba msaada, kumbe wakatoka na majirani pale kwenda wanamkuta bwana kweli mtu amekufa. Na wananchi tena wanaopita njia kubwa ile. Watu wanatoka huko wanaenda huko kuta vile wako na haiwezekani, haiwezekani, kazoea huyu kuua, sio mara ya kwanza. Unaona? Kazoea. Basi wananchi wakawa pale wamefika, wakamkuta babake. Babake inasemekana alitoka ndani na panga akamwambia, bwana hapa sisi hatutaki, chukueni maiti yenu muondoke. Sasa kuona vile akamwambia, yani tuchukue maiti tuondoke, wewe mzee una kauli gani ya panga na alijanolewa bado jipya? Una kauli gani ya kishujaa kuongea hivyo? Sasa watu kutoka pale tena vijana wakaona, wewe usitutanie, huyu yani ndugu yetu sisi. Mnamuua na mwenyeji sisi tunamfahamu hivi hivi, tofauti na wengine mliowaua ambao hawajulikani. Mwingine sio anasema alikuwa Mkenya amekufa, mwingine ndugu yake, lakini huyu ndugu yetu sisi. Wakaanza kupiga mawe na kumpiga yule mzee. Wananchi ambao walikuwa na hasira tu, ambao wamekuja, ambao wanamfahamu wengine bwana Jafari au marehemu, wengine hawamfahamu, lakini tukio lile mtu akifika anaingiwa na jazba. Unaona, akaanza kupiga pale, kwa hiyo akampiga mzee huyu mdogo wangu. Sasa huyu mzee yeye alikuwa amemshikilia, anasema huyu asiondoke hapo, hapa hamna kukimbia kokote mpaka waje polisi, wewe utoe maelezo. Amemshikilia. Sasa wananchi walipokuwa wanampiga yule bwana ndo anamtetea yeye, anamficha hivi, unaona? Anamtetea. Bahati nzuri mimi nimefika na mdogo wangu mwingine. Yule mdogo wangu mwingine akaenda akamshika hivi. Anamtetea, wote wanamtetea. Wanamtetea. Sasa wale wananchi kuona vile wakamwambia, nyinyi ndugu yenu amekufa hapo mnamtetea. Wakatoka tena watu wengine wakaanza kumshika yule mdogo wangu ambaye yupo ndani, wakawa wanampiga. Kwa kweli wamempiga. Mpaka sisi tukaona, jamani msije mkatulia ndugu yetu, kaenda kugombelezea pale. Wale ndugu wangu naye mbishi akamchukua akaenda kumficha nyuma huko. Ili watu wasije kumpiga wakamuua, akaenda kumficha wao akarudi, tukawa tumekaa pale. Sasa mimi nikawa nimekaa pale nalia, sina hili wala lili. Yaani ni kama tumevurugwa wote sasa baadaye tukio lile, kwa sababu tulikuwa mtayari tukirudi kuangalia ndugu tena. Na watu tena kuna unajua tena mtu anavyoongea, yani ndugu yetu kafa, alafu nyinyi mnamshikilia mtu.
Wakati huo Genius alikuwa yuko wapi?
Genius hapo ameshakimbia toka usiku. Alipofanya hilo tukio amekimbia, ameenda kupiga simu wakati ashafika ambaye anajua simu yake ya salama. Sehemu hii ya usalama ndo ameanza kupiga simu.
Kwa hiyo tukio
Ameondoka na gari yake nyeusi, amebakisha pale gari yake moja ni ndogo ambayo alimnunulia mke wake, ndio ilibaki pale. Lakini yeye mwenyewe aliondoka na gari yake nyeusi ambayo alikuwa anatembeleaga sana. Anapiga simu akiwa huko.
na kuna baadhi ya watu walimuona akiwa anaondoka.
Hakuna mtu aliyemuona kwa sababu aliondoka kwenye mazingira ya usiku na kile kipigo na wewe kilikuwa usiku. Anajua yeye na walinzi zake walikuwa anao, kwa sababu ana mabaunsa wawili wanao kama bodyguard. Unaona, hao ndio wenyewe wanaojua, lakini hamna yoyote aliyotukia aliyojua katika tukio. Na inawezekana kati ya wale wadada ambao aliwakuta watatu kuna wale watakuwa wanajua katika hilo tukio, kwa sababu pale wapo kuna upande wa baa, wapo wanaochoma nyama na wanaume wanachoma nyama pale. Alafu ilikuwa siku ya mpira wa Simba na Yanga, unaona. Kwa hiyo wote walikuwepo pale. Kwa hiyo hao ndio watakuwa kama ni kujua, hao ndio wanaweza kujua nini chanzo cha ugomvi, kwa sababu na yeye aliwakuta alipopandisha juu, wale akakuta wametawanyika, wale watakuwa wanajua.
Sawa, wewe ulifika pale muda gani?
Mimi nilifika pale kwenye saa mbili mbili baada ya kupigiwa simu.
Na ulimuona marehemu?
Marehemu nilimuona na nimemkuta amelala, mdogo wangu amelala kifudifudi, ameifunikwa manguo, amevaa koti lake la ulinzi usiku, amelala. Madamu nyingi zilikuwa zimetapakaa katika eneo lile la pale la maduka lile. Kwenye taili damu zimejaa. Unaweza ukafika ukasema huyu amekufa sasa hivi, lakini alikufa yule inaonekana muda mrefu, kwa sababu ukiangalia huku hapa amepasuka, maeneo ya kichogoni hapa kumepasuka mpaka nywele kukawa hakuna. Unaona?
Huku usoni tulikuwa hatujamfunua, lakini baadaye akaja askari wakamnyanyua akavaa hivi gloves, wakamnyanyua wakamwangalia, akasema kwa sababu watu walisema amechinjwa. Na sisi wenyewe tuliamini amechinjwa. Lakini mwenyewe kwa sababu nilikuwa pale pale, nimehakikisha huyu alikuwa hajachinjwa, ila alipigwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichogoni huko. Mpaka hapa nywele zikawa hakuna hapa. Unaona? Na huku usoni huku kulikuwa na damu kwa sababu aliunyanyua kidogo na damu zikawa zinamwagika kwa maeneo ya mdomo. Inaonekana maeneo hayo yote alikuwa kapigwa sana maeneo ya kichwa. Lakini swala la kuchinjwa alikuwa hapana, hajachinjwa.
Muda ambao ulikuwa unajieleza ulisema kwamba wananchi walisema amezoea, yani Genius amezoea hiyo tabia, lakini pia ukasema wengine wakasema hao wengine ambao walikufa tulikuwa hatuwajui, huyu ni ndugu yetu. Nataka kujua matukio ya mauaji pengine kwa eneo lile ni nini ambacho nyinyi mnakisikia kuhusu pale?
Kwa sisi, yani sio kwa sisi, mimi kama mimi nilisikia tukio kama hilo la kwanza ambalo nilipita, nilivyosikia tu nilitoka na pikipiki jioni nikasogea maeneo yale ndani mwezi wa Ramadhani ule. Nikakuta polisi wamepake maiti mbili, mmoja ndio inasemekana ndio huyo Mkenya. Lakini hatujajua amekufa kifo gani, lakini inasemekana Mkenya alikuwa amekufa tu kawaida. Sasa hatujajua ndugu yake alikufa vipi. Wakachukuliwa zikapelekwa Chanika na yeye mwenyewe Genius akapelekwa Chanika polisi. Sasa walipofika huko amekaa, lakini tukakaa tumeshangaa ndani ya siku mbili bwana yupo uraiani. No. Kwa hiyo hicho kitu kwao kilikuwa kishajijenga. Kwa hiyo hata tukio hili wao waliona la kawaida tu la kufanya.
Kwa hiyo kabla ya tukio hili kuna watu wawili ambao walifariki maeneo yale yale, walifia pale pale.
Walifia pale pale kabla ya tukio hili. So mimi hata watu wengine ukipita eneo lile watakwambia walifia pale pale kwake. Inasemekana pale analaza wagonjwa. Unaona? Kuna watu wanatoka sehemu mbali wanakuja pale wanalazwa. Unaona? Na ana sehemu maalum za kulala, ana vyumba vya kulala wagonjwa pale.
Pengine Genius ni mtu wa namna gani kwa namna ambavyo wewe unamfahamu au kusikia, ni mtu wa namna gani?
Yaani wana namna gani kama vipi?
Yaani tabia zake pengine labda ni mkorofi au ni mcheshi au ni nini, kwa namna ambavyo wewe pengine ushawahi kusikia.
Genius ni mtu kiasi kwamba ni mtu wa, kwa mimi kama mimi ni mtu wa sifa. Unaelewa? Ni kijana mdogo lakini ni mtu wa sifa, bado ana mambo ya kitoto. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yeye wa hata hizi pesa anazozipata utamkuta anatoka muda mwingine anashika milioni 2 zipo kwenye bahasha, milioni 3 anapita, anayemkuta njiani anampa 10,000, 20, 30, anagawa tu, anasambaza. Unaona, ni kawaida yake. Yeye ni mtu wa sifa. Unamkuta sehemu ya starehe akanunulia bia, mnaweza kanunua bia hapa makreti yote, kila mtu na lake. Bwana Genius. Kwa hiyo mimi naweza kusema bado ni mganga kweli, alikuwa na watu kama anatibia, sijui kama ni mganga au vipi, lakini yeye ni mganga mwenyewe anajiita wa kienyeji, anatumia mitishamba. Unaona? Yeye ni bingwa wa mitishamba. Lakini sasa yeye ni utoto. Uganga lakini bado ni mtoto. Inawezekana kama miaka 28 tu. Pesa sasa naona pesa zinavyoingia anazitumia vibaya pesa zake. Matokeo sasa ndo haya. Ndio maana hata kina Dr. Manyaunyau walikuwa wapinzani wake wakawa wanabishana sana na Dr. Manyaunyau. Lilipotokea hili Dr. Manyaunyau mwenyewe nadhani alifika. Akasema mdogo wangu unaona ndio mwisho wa uganga, wakawa wanabishana vibaya na bwana Manyaunyau.
Taratibu zinaendeleaje kwa ndugu yenu ambaye amefariki?
Sisi taratibu zetu tulipanga mpaka kufika jana. Tumeteua ndugu zetu pamoja na bwana mdogo wangu na wadogo zangu wawili pamoja na ndugu zetu wengine, kuna babu yangu na babu yangu na watu wengine wafuatilie maiti na kakangu mmoja. Waende kule polisi kwa sababu tulipewa namba za mpelelezi siku ile ile pale pale, wakifika wamuone huyo ili waanze taratibu za kufuatilia maiti. Na sisi tulitegemea tungepewa jana tungezika jana ile ile. Lakini cha ajabu alipofika kule wamehojiwa, akaambiwa bwana nyinyi basi tuacheni huyu, tunataka tumoji huyu, nyinyi tokeni. Walipotoka nje wao wakawa wametoka wakaenda, baadaye wakuta bwana wamewekwa ndani, wamehojiwa lakini wakamweka ndani polisi. Sasa tujajua amewekwa ndani kwa taratibu za kiusalama, amewekwa ndani kwa uchunguzi. Sisi wanafamilia bado yani hatujajua nini kinachoendelea kule, hatujui tatizo nini mpaka wamemweka ndani bwana mdogo wetu. Na mpaka hivi tunavyoongea na wewe hajatoka polisi, na sisi hapa mpaka sasa hivi unavyoona hatujajua msiba huu tutazika lini ndugu yetu.
Hatujui.
Hebu wafahamishe wa Tanzania, aliyewekwa ndani ni ndugu yenu ambaye siku ya tukio ndo ambaye alikuwa amepigiwa simu, bwana njoo muone huku ndugu yako amelala.
Ya. Aliwekwa ndani ndo ndugu yetu ambaye yeye alipiga simu, njoo muone ndugu yako amelala, na yeye ndo alikuwa anamtetea marehemu kwamba asipigwe. Ndo aliwekwa ndani kwa polisi mpaka sasa hivi. Na sisi yule ndo tulichaguliwa na ndugu zetu wengine waende ili wafuatilie, tukabidhiwe jana, tutoke tukazike. Umeona, lakini mpaka sasa hivi washavuruga utaratibu wenyewe, hatuelewi mpaka maiti yenyewe tutakwenda kuzika lini. Tulitegemea leo, lakini leo mpaka muda huu ishashindikana. Hata kesho tena tunadhani sijui kama kweli itawezekana kwenda kuzika.
Una wito gani kwa serikali?
Sisi serikali tunaomba kwa kweli watu kama hawa, kuona watu kama hawa wajiita waganga waganga ambao wanazuka, wasio wanawapa vibali. Yaani unakurupuka tu unampa mtu kibali kwamba mganga. Waganga wengine wanakuja ndo matokeo kama, na sijui kama kweli huyu ni Mtanzania. Umeona? Kwa sababu uwezekani Mtanzania akawa na roho ya kikatili kama hivi. Hatujui huko alipotoka, lakini kwetu sisi ndo tunaona matukio haya hapa. Lakini hatujui huko alipotoka katoka vipi.
Kuna video moja tumeiona mtandaoni, huyu ambaye anadaiwa ni muuaji Genius ameonekana akiongea. Pengine ulipata bahati ya kumsikiliza alivyoongea, na ukiwa kama mtu mzima pengine ni kitu gani umekitambua kupitia yale maneno ambayo alikuwa akizungumza?
Mimi kwa upande wangu Bwana Genius nilimsikiliza vizuri. Lakini sio mimi, hata wewe ukikaa ukimsikiliza utajua huyu hiki kitu ametengenezewa tu na watu kwamba ongea hivi. Unaelewa vizuri, kwa sababu ameongea vitu yeye hakuwepo eneo la tukio. Ameongea vitu, anasema mfanyakazi wangu wa ndani, mdada wa kazi amenipigia simu ameniambia 1 2 3. Wakati ule mdada pale muda huo alikuwa yupo. Kwa hiyo hivi vitu ametengenezewa tu kwamba ongea hivi kwa upande wa utetezi. Mpaka kauli yake nyingine anasema nitajipeleka mwenyewe muda wote polisi. Umeona? Yaani ndio hivyo.
Nashukuru sana kwa muda wako na pole sana.
Haya, tushapoa, asante sana.